Mazingzong mambo hayaeleweki, huni mpaka nyumbani wazazi kuwapa stress. Huyo maskini aliyempenda mpendi, havimwishi vile ukakonda leibiwa chenchi, huo ni umbambamba.
Yani kinomanoma ukizingua twazinguana, maisha yetu ya umbambamba sitwajuana, riski kupata mpaka kutezekera bana, umbambamba mwingi uzungu situshauama ro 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 ro.
Yaani inaonyesha fika kwamba wao ndo wanajua, ila yule hataki kusema, inaonyesha ni siri.
Unaona? Unaona mume wangu ajizi zako? Eh? Hapa hakuna kulala shuu. Naomba nisindikize twende kituoni nikaripoti.
Yeah. Oh na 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 na.
Bichi kufanyaje ankali?
Jamani, sikuna wimbo unatamba sasa hivi kwenye safari ya bichi, chura kama wote, kulia kuna Zai, kushoto kuna Zuena. Sijui safari ya bichi, twendeni tukatoe kitu tukaenjoy.
Mjomba, mke wako atakusikia huko. Maana unajua machura mademu unajua. Kwa hiyo twende bichi tukatafuta mademu.
Ah, chura.
Ngoja shangazi twende bichi tuka.
Ah, we tulie.
Yes, tunataka.
Ah, chura basi mimi nikajua kwenye mambo ya mpira wale Yanga wanaita chura si.
Yanga tena. Mjomba si Simba wewe tena.
Ah, mimi ndo Simba eh.
Si ndio?
Hata sijui niko upande gani, yaani nashabikia shabikia tu.
Simba kina Chama wale.
Ah, Chama ndo Simba.
Si ndio?
Aziz Ki.
Aziz Ki Yanga, mzee wa matobo.
Ah, mimi Aziz Ki nampenda yeye na Yanga yake. Eh, wewe sio kosa. Sio kosa. Sasa jamani, wanatuzidi vipi wenzetu wako wachache? Boli itembee kule mbele, mambo hayaendi. Kwa nini mambo hayaendi? Si tuko wengi, wale wanaume kule wako wawili tu. Wanatushinda watu na mandevu yetu. Sikia sasa. Nasema hivi, muende kule kule mlipomfunga, muangalie angalie jamani, naweza mkasikia fununu.
Mimi mjomba nachoona pale kule juu kusema twende kule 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 juu kuna michaka, sio tujamweka hapa pakipoa poa. Mimi nahisi labda akaliwa na chatu ule mtoto, si unajua bana.
Chatu
Chatu watu, ndio, ndio.
kakaliwa na chatu. Sasa kama kaliwa na chatu, chatu ana vitu hivi viwili. Akila mtu analala hapo hapo, alafu pembeni anatema sabuni
Sabuni aina gani?
mwani.
Hapana mjomba. Mjomba, si ngoja kwa tukafanya mambo yetu tukatunze
Sikia, nendeni katika vijiwe. Unajua jambo lolote likitokea linaanzia maskani. Kwa kule maskani mtapata maneno maneno ya umbea, alafu mnanipigia simu.
baridi.
Ba mdogo, naomba tuongee kidogo.
Wewe naye si uongee hapa hapa mzee, unanitaka nini?
Mjomba kama vipi wewe mjomba.
Vipi? Oya, vipi unanitaka? Basi nitongoze.
Baba ni faragha, ndio maana lazima tuongee na wewe kidogo pembeni.
Faragha gani? Si tunaongea hapa hapa, wenzako wote nimeongea nao mpaka unitoe chemba. Ah, twende basi. Siko sawa jamani leo. Kwa nini siku haiishi Arabi? Hii siku leo ina nini? Giza liingii toka asubuhi, napambana na madhira. Nimezaliwa ili niteswe au nibinuke sarakasi?
Hapana, hapana. Twende bwana, jambo la muhimu babangu, twende tuongee kidogo.
Hebu njoo.
Wewe tulia, mimi najua tu atakusamehe. Mimi namjua fika baba hawezi kuendelea kushikilia msimamo wake huu. Ni kwa vile tu Mwanne ana hasira baba, kweli tena.
Mimi hata siamini. Siamini kabisa unachoniambia hapa. Namjua vizuri sana baba. Ikifika kesho lazima tu atanifukuza.
Hivyo vitu toa akilini mwako, wewe sahau kila kitu. Fanya kama hamna kitu kilichotokea. Usiweke sana akilini mwako.
Naona vikao kama kawaida vinaendelea. Haya. Sasa nimekuja na habari njema kabisa. Habari nzuri za kufurahisha.
Sawa mama, habari gani tena hiyo? Maana yake najiona kama nipo katika dunia tofauti.
Mwanne, kila siku nakwambia usipende kuongeza kauli zako. Kwa nini uziachi?
Hata mimi sipendi kuzisikia tena hizo kauli zako Mwanne. Sipendi kuona huzuni kwenye uso wako. Babako amekubali kukusamehe. Japo haikuwa kazi rahisi kuongea naye, lakini amekusamehe.
Kweli mama? Baba amekubali kunisamehe?
Na ndio maana nilivyokuja hapa nikasema nimekuja na habari njema. Amekusamehe babako. Umenielewa mwanangu? Lakini Mwanne, hiyo isiwe sababu ya wewe kuendelea kufanya upuuzi wako. Unatakiwa ujirekebishe kila kitu, babako akuone ni mtoto safi. Sijui unanielewa?
Sawa mama, sitorudia tena. Nashukuru sana kwa kwenda kuniombea msamaha kwa baba.
Hivi wewe kilichokufanya mpaka usimwambie ankari pale, unaandafia au nini mdogo wangu?
Hamna bro, sasa namwandafia kwa nini mwandafia? Sema tu nilishindwa kwa sababu moja. Sijui umenielewa vizuri. Bado tuna ushahidi kwamba 100% kweli ni snitch au vipi? Hatujajua bado. Sijui umenielewa bro. Kwa hiyo mpaka tujue ndo tumchome.
Ujue kwa staili ipi wewe dogo wewe, unashindwa kuelewa mipango wewe. Hebu fuatilia tu matukio yani. Yeye kajuaje yani? Yaani kajuaje? Si tumefika eneo la tukio naye kafika. Muda yani muda sio mrefu. Bora ingekuwa labda alienda si baada ya masaa matatu. Muda si mrefu naye kafika. Shtuka mdogo wangu. Oh, amna ndimu mlimwamo wanakwambia wenyewe Wazalamu.
Ila kwa mimi sidhani kama anaweza kufanya hivyo.
Au chunguza tu.
Ngoja lakini tuchunguze. Sidhani.
Wewe chunguza, endelea kuchunguza. Wewe kwa mfano nakupa mfano mdogo hivi. Wewe ulikuwa unajua kwamba yeye ana mahusiano na ule binti ule shule, ule binti ambao maadui zetu. Ulikuwa unajua?
Hapana.
Hapana. Sasa ndio ujue mimi mtu mzima.
Mazinzo mambo hayaeleweki, huni mpaka nyumbani wazazi kuwapa stress.
Ba mdogo. Samani. Kuna kitu kidogo ambacho kinatesa nafsi yangu. Unajua babangu, mpaka sasa hivi siamini kama uliwaza nini mpaka ukachukua maamuzi ya kufanya kitendo kama kile.
Cha ajabu ni kipi hapo? Kwani wale wana wema gani waliofanya mpaka wewe uweze kuonea huruma? Kwa wema upi waliotufanyia mpaka sasa hivi hadi uone kwamba kuna kitu cha ajabu kipi ambacho nimekifanya?
Lakini ba mdogo, pamoja kwamba mna tofauti, lakini tofauti hizi zisipelekee kufikia kufanya maamuzi kama yale. Hivi unafikiri ulichokifanya kweli kina maana kweli au kinaleta huruma kwenye jamii?
Na wao walichokifanya unafikiri kinaleta huruma katika familia yangu? Hivi unadhani kuwa huu ni mchezo wa komborela kwamba mtu akibutua mchezo unaanza upya?
Ba mdogo, mimi naongea niko serious bwana, cha masiala.
Hiyo ni kazi yangu. Wewe ni binti yangu. Na mimi nikikasirika kama babako alivyokasirika, utaenda kuwatafuta pia wazazi wako wengine. Una wazazi wengine zaidi yetu? Haya, ubaki na amani, kuwa na furaha, endelea kubaki kuwa mtoto yule yule binti yetu tunayemfahamu. Sawa mwanangu? Umeelewa? Wewe. Haya. Endelea.
Hey. Yaani nimefurahi sana kusikia kwamba baba kakubali kunisamehe.
Mwanne, nilikuwa nakwambia ungejipa jakala moyo bure kabisa.
Wewe unaongea hivyo kwa sababu hajakufika. Lakini nilikuwa naona kama naingia shimoni.
Ndio ujifunze sasa. Sio kwamba baba akakusamee ukajua kasahau kila kitu, hajasahau. Hapa kakusamee kwa vile ubaki nyumbani tu. Usijisahau dada.
Nalijua hilo dadangu.
Sasa basi labda nikwambie, twende zetu nje tukapunge kiupepo cha baridi. Kiingie katika mioyo yetu. Jamani, hatuna mawazo. Hala! Watu wache si watoto wa Mkojani, mtuondoke.
Lakini hapo kama unanishawishi kama kuna kitu, lakini ngoja tufanye uchunguzi bro, alafu mwisho wa siku ndo tutajua mwisho wa siku tunalifanyaje hili swala. Na kama nikigundua bro kweli bro kazingua. Sijui umenielewa? Kweli Mwaruvanda katuletea usnitch kaka. Mimi namuunguza ule vibaya hata kuja kuamini.
Mimi nakwambia kitu nitakuja. Unajua ule msemo unakwambia kinda kanda yule. Au sio bwana? Ndonga kimba mdomo uwalo. Ndio nitakuja kumlalua mtu, ndio utakuona umsemo utakuja kuona hapa kinda kanda, kichwa hichi hapa unachokiona kimba mdomo uwalo, ndio nitakuja kukuonyesha. Yaani hii labda mjomba tu mshirikishe kwa sababu yeye pale mtu amepangwa kama rais pale, kwa sababu masuala ya kula kula kidogo atakondesha kondesha, kwa sababu mimi kwanza ananiuza anakomba mboga yule mwana.
Yule mimi namshughulikia mwenyewe, mtoto wa mjini wewe mwenyewe. Oya wewe, hapo wenyewe mbona mwenyewe anamaliza?
Da kweli.
Yaani yule mjomba labda ashirikishe tu kwa ushahidi, kwa sababu anaweza kashangaa polisi nini. Yule mimi namkinda vizuri tu, namkanda vizuri tu.
Kwa hiyo umepangaje rafiki yangu? Maana kukubali peke yake haitoshi.
Ni kweli, lakini kulingana na nilivyozungumza naye bwana, aliniambia nimpe muda. Sasa ndiko nasubiri kesho ndo nimpigie. Hapo hapo ndo nitaingizia jambo lako.
Ah, rafiki yangu, mimi kesho naona mbali.
Ni kweli, lakini si unamjua yule bwana alivyo ni mtata. Maana yeye sio mgeni na yule mtu.
Sasa huu utata wake mimi ndo nautaka. Awe hivyo hivyo. Maana nataka kumuonyesha kila kubwa kuna kubwa yake.
Shoga yangu wewe.
Ah, wewe ndo hauko serious, unaleta masiara kwa sababu ukitaka kujua kwamba mimi niko serious, kile ninachokifanya na kimaanisha nafanya kwa vitendo, na siri ya kufanikiwa ni kufanya jambo lako kwa vitendo, sio unakuwa mtu wa kuongea ongea. Si unaelewa hiyo?
Babangu, mimi ndo mshauri wako. Ungeniomba kwanza ushauri, iwezekana nikakushauri japo kitu kidogo ambacho kingepelekea kuokoa hili jahazi kwa nia njema tu.
Yaani nimefurahi sana leo kuingia hapa wewe mtu.
Lakini hapa tupofikia sio pazuri sana.
Hebu toa ujinga wako.
Hello Mr. Mkojani. Habari ya muda huu?
Ah, sasa Gisera, si nimetoka hapo masaa machache yaliyopita. Si nimekwambia nitakujibu. Bado unanifuatafuata?
Sawa, nakumbuka babangu. Ila kuna mtu hapa nilikuwa nataka uongee naye.
Ni nani huyo mtu mimi mpaka niongee naye?
Ndio ongea naye sasa utamjua ni nani. Huyu hapa.
Hello Mkojani Ben Darwish. Najua utakuwa umenimisi. Habari yako?
Nzuri. Nani wewe?
Ni mimi Hanifa. Sidhani kama ile jina ni geni kwako. Nimekuja kijijini kwa ajili ya kuonana na wewe. Sidhani kama hutopenda kuonana na mimi. Na usipopenda, ugeni huu utakuwa nyumbani kwako. Na mkeo atajua kila kitu.